Tulianza mgomo sisi tukiwa wa MK, hakuna chenye alitusaidia. Tulitoka Changamwe na miguu mpaka kotini. Kilichofuatia alikuwa yaje yeye na Joho wanakuja pewa pesa, sisi twanyanyasika, twashinda kwa muembe mpaka jioni, tuenda zetu nyumbani. Ilienda hivyo hivyo, ndani ya miezi 2 kampuni ile ikafungwa. Tuliteseka tukija hapa, tukienda Ashton tumewekwa blacklist, hatuwezi pata kazi mahali. Ikafika mahali pale risk, Mungu aliposhusha riski yake tukapata kazi. Sasa hii pia huu unyanyasaji bado waendelea. Hapa ndani imekuwa wewe huwezi fanya kazi mpaka supervisor ulale naye. La kwanza hilo. La pili, supervisor iweza kuamka asubuhi amekuchukia tu bila hata sisi. Sisi ni wazazi. Hatujui kwenda vikao vya shule, hatujui maana ukiomba ruhusa supervisor kwambia pia mimi nina watoto. Nani yuenda huko mkutanoni? Wewe ukifiliwa na baba yako wapewa siku 2. Supervisor yuaenda hata mwezi mzima. Ukienda kwa HR mwanzo ameanza yeye Elizabeth ndo hana maana kabisa. Yeye na Wahindi. Ukiongea hivi lile atakalosema na Muhindi hivyo ni basi, kwa sababu sisi wengine hatukusoma twapitwa na kizungu. Ikisema basi. Sisi tumechoka jamani, twaomba kama kuna msaada tusaidike sisi kabisa. Tuko chini ya wale viongozi wetu wenye wanasimamia wafanyikazi. Hapa mwanzo kuna baadhi ya ma-PE hapa. Sijui wakina Jobu, sijui wakina Philip. Philip aliondolewa maana tabia zake ilikuwa ni hizo. Utatoa target, kama utatoa target nipe mzigo. Una kwa kwenda maskini utapeana kwa sababu wataka ile kazi na una watoto. Juzi tumesababisha mgomo hapa, kuna PE anaitwa Jobu. Anasema kama mtafanya kazi mfanye, kama hamtafanya mwaona mtalipwa na nani? Fanyeni kazi mnisikize mimi. Mtamsikiza yeye kama labda yeye ni mwajiriwa kama sisi. Na sisi tuna fununu zote za kuwa huyu mwenye alituajiri tarehe 25 yuaenda. Tuwaomba yani viongozi wote, tumechoka kunyanyasika kabisa, tulipwe tu ile haki yetu inayostahili. Hatuna mengi sisi, hatuna fujo. Hata wameleta askari wao wa bure hapa, wakiona tunavuruga, hatuvurugi chochote. Toka Jumatatu tuingia ndani na hatufanyi chochote. Kwa hivyo sisi tuwaomba tu msaada, serikali itusaidie, tumechoka.